TC, sisi kama kamati ya usalama barabarani tuliweka mikakati ya kupata gari kwa ajili ya patrol, highway patrol, kwa ajili ya kusaidia usalama barabarani mkoa wetu. Gari hili thamani yake pamoja na matengenezo pamoja na kimulimuli, kamati imelipa milioni 19,200,000. Makofi kwenye kamati. Tuna imani kwamba na wewe katika mkoa wako utakuwa mtafanya kazi kwa maadili mazuri na mtafanikiwa kile ambacho mtakuwa mmejipanga. Na ukabidhi gari liko vizuri, umelitesti wewe mwenyewe, nafikiri umedhibitisha gari liko vizuri. Asante sana.
Afande, awali ya yote kwanza ni pongeze kamati kwa kuridhia, kwa sababu kwenye kikao tuliamua kukaa ili kuridhia kuhakikisha kwamba tunapata gari ambayo itatusaidia katika ku highway patrol. Kweli kamati ikaridhia na hatimaye tukapata hii gari. Labda nikuhakikishie tu afande kwamba hii barabara yetu ni ya highway. Kwa hiyo hii gari itatusaidia masaa yote 24 sasa hivi itakuwa ina operate usiku na mchana. Lazima kutakuwa na mpango kazi kuhakikisha kwamba tunahakikisha kwamba tunaimarisha barabara yetu kuu, hususan kwa wale madereva ambao wazingatii sheria za usalama barabarani. Lakini sambamba na hilo afande, ni kwamba tumepata hii gari kama nilivyosema kwamba katika kuimarisha hiyo doria usiku na mchana, sambamba na DTO wa mjini ushakabidhiwa afande gari katika maelekezo yako katika kuhakikisha kwamba inatusaidia hii highway patrol inakuwepo. Muhakikishie kwamba uwepo wa hii gari kulingana na maelekezo sasa hivi ndani ya masaa 24 itaoperate na askari. Haya matukio ya ajali maeneo ya Bonga, zile sehemu korofi, tunahakikisha kwamba tutasimamia kuhakikisha kwamba haya matukio ya ajali yanapungua au yanaisha kabisa. Naomba kuwasilisha hapa.
Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia siku ya leo kuwa afya njema, na kubwa ni wapongeze kamati. Kwanza gari hii ulaji wake wa mafuta ni mzuri, ina sifa ya ulaji wa mafuta ni mzuri kwamba inatumia mafuta kidogo, inaweza ikaenda umbali mrefu, lakini kwa kiasi cha mafuta hakitumiki sana. Kwa hiyo ni sifa hiyo gari, lakini hata hivyo mwendo wake ni mzuri. Kwa hiyo niwapongeze kwa kupata gari hii na kutukabidhi leo polisi mkoa wa Manyara. RTO tumepata gari na mimi umenikabidhi, lakini kiuhalisia na kukabidhi wewe tena. Tunza gari hii. Niombe sana gari hii muitunze. Tuzingatie service kwa wakati, lakini tupate dereva atakayekuwa anaendesha gari hili, au ni dereva ambaye ana weledi, amesajiliwa na serikali, yuko kwenye gazeti la serikali. Gari hili limepewa kwa ajili ya doria au patrol katika njia kuu. Kwa hiyo wakati wa kufanya doria au patrol, tujitahidi vile vile kuangalia magari mabovu. Je, alama zipo? Kama ni gari ni bovu, wameweka alama? Kwa sababu kuna ajali nyingine zinatokea kwa kuwa hawajaweka alama barabarani kuashiria kwamba kuna gari aidha imepata breakdown au gari ni bovu. Kwa hiyo mtu anaweza kaja ajui kwamba kuna gari ambayo ni bovu, ajali inatokea. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, niwashukuru sana. Kwa kweli nimefurahi sana. Staff upo, nimeshasema tutunze magari. Tuwe wakali sasa kwenye haya magari. Nimeshasema service tuzingatie. Jamani, baada ya kusema hayo, kwa furaha nilionayo naweza nikaongea mpaka asubuhi mpaka mchana, kwa sababu ya furaha tukupata gari hili, na nikiongea si ndio tutapata gari lingine tena. Ndio maana naongea kusudi gari liweze kupatikana lingine. Hii ni furaha. Kwa hiyo naongea sana kwa furaha, lakini ninavyoongea sana ni msisitizo kwamba tunaweza tukapata gari lingine tofauti na lile. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Basi, nashukuru.